Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora. Na kubwa zaidi, 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia pamoja na kwamba alipeleka majeshi, mataalamu, malaika wenye nguvu, lakini anatuambia waman nasru, haukuwa ushindi au haupatikani ushindi mahala popote pale, hapa katika Uhudi na pengine, illa min indillahi, isipokuwa ushindi unatokana mbele za Allah. Hata haya mambo yetu ya dunia, kama utarejesha kumbukumbu, walishinda mapambano watu wasiokuwa na silaha, wakashindwa watu waliokuwa na silaha na kuzimiliki. Kwa nini? Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ndiyo alitaka washinde wale wasiokuwa na silaha. Kwa hivyo, waman nasru, usidhani miguvu yako, usidhani maslaha yako ndiyo yatakayokupatia ushindi. Elewa, ushindi unatoka kwa Allah. Chukulia maelezo haya, usidhani ilmu yako ndiyo inayokupatia riziki. Usidhani mipango yako ya kuhangaika huku na kule ndiyo inayokupatia riziki. Usidhani mafanikio yako yanatokana na mipango yako. Waman nasru illa min indillahi, elewa huwezi kufanikiwa isipokuwa taufiki ya Allah tabaraka wa taala isimame na wewe. Al-Azizil Hakim, yeye ana sifa za kushinda na yeye ni Bwana mwenye hikma. Liyaqta'a tarafan, alilituma jeshi lake Allah tabaraka wa taala, liyaqta'a tarafan min alladhina kafaru au yakubitahum fayanqalibu khasirin. Alifanya hivyo subhanahu wa ta'ala kwa madhumuni ya kwamba awaangamize makafiri, awaangamize makafiri. Liyaqta'a tarafan min alladhina kafaru dhalika tadbiru, mipango yote hiyo ilahiyu ya kiungu alikusudia liyuhlika taifatan minhum, alitaka awaangamize kundi miongoni mwa makafiri, bilqatli wal asri, kwa kuwaua na kuwateka. Wayuhdi marukunan, na alitaka avunje nguzo min arkani shirki, katika nguzo za ushirikina, au yukubitahum, au kama si hivyo Mungu alitaka kuwatia machungu na majonzi. Allah tabaraka wa taala amewatuma malaika kwenda kuwaua makafiri wakishirikiana na waumini. Moja katika alichotaka Allah, imma kuwaangamiza Au yughidhahum, au kuwatia machungu kwa kufa akina Abu Jahali, kwa kuwatia machungu kwa kufa akina Umayya. Wa yukhziyahum bilhazima, alafu awafedheheshe kwa kushindwa, pamoja na masilaha makubwa, na pamoja wakati wa kutoka kwao Maka kuelekea katika uwanja wa mapambano, walitoka kwa shangwe kubwa, vigelegele, wakiwaaga wake zao na wengine wakifatana nao, hali ikawa kama hivyo. Lakini Mungu alitaka warudi wakiwa dhalili. Sasa tukiendelea kama tulivyosema, darasa letu liko katika vita vya Uhudi. Anatuambia mufasiri au wafasirina, aya yetu ambayo tutaanza nayo leo, sababu nuzuli, sababu ya kuteremshwa kwa aya hiyo, thabata fi sahihi Muslim, imethibiti hadithi sahihi katika Sahihi Muslim, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, kwamba bwana mtume sallallahu alayhi wasallam kusirat rabaiyatuhu, alivunjwa meno yake ya mbele katika vita vya Uhudi. Mtume wa Allah alivunjwa meno yake ya mbele yauma Uhudin, siku ya vita vya Uhudi, na silaha za makafiri. Washujja fi raasihi, mtume akapasuliwa na silaha katika kichwa chake. Fajaala, akawa bwana mtume sallallahu alayhi wasallam yuslitu dama anhu, anafuta damu kujiepushia nayo ile inayomwagika kutoka kichwani. Wayaqul, akawa anasema, kaifa yuflihu qaumun, vipi watafanikiwa watu, shajju raasa nabiyihim, waliokipasua kichwa cha mtume wao, wakasaru rubaiyatahu, na wakayavunja meno yake ya mbele. Wa huwa yad'uuhum ila Allahi ta'ala, ili hali yeye mtume anawalingania wao katika dini ya Allah. Watu hawa watafanikiwa vipi? Wanampiga mtume wao mpaka wanafika kumpasua, mpaka wanamvunja meno. Ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiteremsha aya hii, anamzungumza mtume wake, laisa laka minal amri shay'un, wewe ni mjumbe wangu, wewe ni mtume wangu, nimekupeleka ukawafikishie ujumbe wangu ummati wako, nimekupeleka ukawape bishara, ukawape takhwifu ummati wako. Lakini suala la kuongoka hawa au kutokuongoka, kusamehewa hawa au kutokusamehewa, pamoja na kwamba wewe umevunjwa meno na kupasuliwa, haliko katika mamlaka yako. Anaambiwa Bwana Mtume, hilo haliko katika mamlaka yako. Ndiyo laisa laka minal amri shay'un, wewe katika jambo hili huna chako. Ai hadhihi, kama tulivyosema, aya hii waradati i'tiradhan, imekuja katikati. Wahiya fi qissati Uhudin, hii ilitokea katika kisa cha Uhudi. Wadhalika lamma kusirat rubaiyatuhu sallallahu alayhi wasallam, na ilikuja baada ya kuvunjwa meno yake ya mbele Bwana Mtume. Washuja wajhuhu sharifu, ukapasuliwa uso wa Bwana Mtume na silaha za makafiri, wakati akiwa mahazunan, Amehuzunishwa Bwana Mtume kinachotokea kutoka kwa watu wake, watu ambao aliwatarajia watakuwa msaada mkubwa katika kuitangaza dini aliyopewa na Mola wake. Qala, Mtume akasema kwa huzni, kaifa yuflihu qaumun, vipi wafanikiwe watu kwa kupata radhi za Allah na kuingia peponi? Watu wenyewe khadhabu wajha nabiyihim bidami, walioutapakaza uso wa mtume wao kwa madamu. Vipi watu hawa waweze kufanikiwa? Fanazalat, ndiyo ikashuka aya, laisa laka minal amri shay'un, ay laisa laka ya Muhammad min amri tadbiri libadi, katika suala zima la maendesho ya waja, nani aongoke, nani ahiliki, nani aweje, msamaha utapatikana haupatikani. Laisa laka ya Muhammad min amri tadbiri libadi shay'un, wewe huna chochote katika hilo. Kazi yako wewe ni kuufikisha ujumbe uliotumwa kuufikisha. Wa innama amruhum ila Allahi, hawa wamekupiga mawe, hawa wamekupiga silaha, wamekuvunja meno, wamekupasua usoni na kichwani. Kesi yao hawa iko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio wewe mwenye kuhusika. Watu hawa waongoke tena, hawa watu hawa wasamehewe tena hawa, hapana. Dhalika fadhlullah, suala la kusamehewa na kuingia katika Uislamu, hizo ni fadhila za Mwenyezi Mungu. Hata hawa waliokupiga mawe, Mungu anaweza akawapa fadhila, wakaja wakawa Waislamu wazuri. Sawa. Na hapa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni binadamu, ifahamike, na ulimpitia ubinadamu, damu zinamwagika, ameshavunjwa meno, ndio akasema maneno haya. Lakini mtume huyu huyu alipokwenda Taifa kwenda kutangaza dini na kutaka hifadhi kule, ameshachoka bughdha za ndugu zake Maka. Watu wa Taif walimnyima ukimbizi katika mji wa Taif, wakamwambia urudi katika ardhi ya kwenu Maka. Na hawakutosheka na hilo, wakawatuma wale watumwa wao na wale wahuni wa masokoni, wakawa wanamzomea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam huku wakimpiga mawe. Sira inatuambia amma taifa yad'u thaqifan falam yuhsinu bilijabati qirahu, watu wa Taif hawakumfanyia ihsani na wema ugeni wake Bwana Mtume, badala yake agharau bihi sufahaa, waliwatomeza watu masafihi wasio na nidhamu, walabida, na watumwa ambao hawawezi kukataa amri za mabwana wao. Fasabuhu, wakawa wakimfata Bwana Mtume huku wakimtukana bialsinatin badhia, kwa maneno machafu machafu kabisa. Hawakutosheka na matusi. Waramauhu bilhijarati, wakamrembea mawe Bwana Mtume, hata hudhibati bidimai na alahu, wakampasua pasua mpaka viatu vake Bwana Mtume vote vikaroveshwa madamu yaliyotoka katika mwili wake mtukufu sallallahu alayhi wasallama. Ndipo alipotumwa Jibril alayhi salam, anakuja kwa Bwana Mtume kuja kumuuliza, unasemaje Muhammad? Mimi ni rasulu min rabbika, Ni mjumbe ninayetoka kwa Mola wako, ameniamrisha mimi nitekeleze lolote unalolitaka kuhusu watu hawa. Je, ninyanyue jabali nende nikaufunikize mji wa Taif? Mtume sallallahu alayhi wasallama akalikataa hilo akisema, inni arju an yukhrija Allahu min aslabihim man yatawallahu, mimi ninatarajia hawa wasipigwe mawe, hawa walionipiga mawe mimi watakuja kuzaa hicho kizazi chao, natarajia kitakuja kuinusuru dini hii na kuipigania. Banu Hanifa hao. Na wanawazuoni wakiwa wanatafsiri sira ya maneno haya ya Bwana Mtume, mara nyingi huwa wanamnasibisha Imamu Abu Hanifa ndiyo ambaye kama kwamba Mtume alimuashiria. Tuko pamoja? Tayib, laisa laka minal amri shay'un, wewe Rasulullahi huna chochote katika masala ya tadibiri ya ummati wako, nani awe nani, aongoke nani, hilo haliko katika mamlaka yako. Wa innama amruhum ila Allahi, jambo lao hawa, kesi yao hawa iko katika mahakama ya Allah tabaraka wa taala. Au yatuba alaihim, au Allah tabaraka wa taala atapokea toba zao kwa kuwawafikisha kuingia katika Uislamu. Au yuadhibahum, au Allah atawaadhibu kwa kuacha wakafa na ukafiri ili wapate kuadhibiwa. Kwa nini? Fa innahum dhalimun, kiuhalisia hawa kwa kukupiga mawe na kukupasua kwa masilaha, hawa ni madhalim, wameikataa dini na wamempiga mjumbe wa dini hiyo ambaye yeye ni mjumbe aliyotumwa na Mola wao. Kwa hivyo hawa ni madhalim, lakini Mwenyezi Mungu ana khiari kati ya hawa Au yatuba alaihim, anaweza akawapokelea toba zao, kwa maana Allah akawapa taufiki ya kuingia katika Uislamu. Au yuadhibahum, au akawaadhib, akawaacha wakafa na ukafiri. Fa innahum dhalimun, kwani hawa ni watu madhalim, wanastahiki kama watakufa bila ya kuingia katika Uislamu, wanastahiki adhabu. Anasema Mwenyezi Mungu maneno haya akimzungumza mtume wake, fallahu maliku amrihim, Mwenyezi Mungu ndiyo anayetawalia na anayemiliki mambo yao. Fa imma an yuhlikahum, hiyo iko katika khiari ya Allah, anaweza akawaangamiza, au yuhzimahum, au anaweza akawafanya washindwe, au yatuba alaihim, au akawafanya watubie, in aslamu, ikiwa wataingia katika Uislamu, au yuadhibahum, au akaamua kuwaadhib, in asarru ala alkufri, ikiwa wataendelea kuishi na ukafiri, fa innahum dhalimuna, kwani hao ni madhalim, yastahiquna aladhaba, wanastahiki adhabu. Nini tunajifunza Waislamu katika aya kama hii? Sisi ni wazazi, lakini sisi pia ni viongozi. Kama mzazi, watoto hawawi wa aina moja katika makuzi yao. Kila mmoja huwa na makuzi yake. Hata kama utajitahidi kumlea, basi Mwenyezi Mungu anakutaka usichukue hatua za kumfukuza na kumlaani na kumwapiza Huelewi, pengine hapo usoni Allah tabaraka wa taala atampa nuru katika moyo wake, akaingia katika Uislamu, akatubia makosa yake, Allah atamsamehe na akaja akakusaidia wewe mwenyewe. Wangapi yametokea hayo kwao? Wale watoto walioonekana wakorofi baadaye walirejea kwa Allah tabaraka wa taala, wakatambua haki za wazazi wao, wakasimama kuwanusuru, kuwapigania, kuwa kila kitu wazazi wao, mpaka wakawahitimisha wazazi wao. Kwa sababu hadithi ya Mtume tunasema hivyo inatuambia kuna watu wengine wanazaliwa makafiri, lakini wanaishi makafiri, wanakuja kufa waumini. Na kuna wengine wanazaliwa makafiri, lakini wanakuja kuishi waumini, alafu wakafa makafiri tena. Kwa hivyo usimkatie tamaa mtu. Hicho ndicho tunachojifunza katika aya hii. Na kama wewe unawaongoza wenzio, sio kila anayekosea kipondo na kisago. Huwezi kuelewa, pengine kukosea kwake huko kulitokana na majazba au alishawishiwa na mtu. Sio kila anayekosea juu yake iwe mikwaju ya tatu. Lazima kiongozi awe na busara, asichukue hatua haraka haraka. Huyu msauni, huyu sitaki nimuone, kwa nini huyu bado yuko nje? Isiwe hivyo. Hayo ndiyo tunayofundishwa katika aya hii. Laisa laka minal amri shay'un. Kwa nini? Wewe sio mwenye tadbiri katika viumbe. Wewe wajibu wako kuwafikishia ujumbe na kuwaelekeza, lakini wewe sio mambo ya watu unayasimamia wewe. Huyu nataka aongoke, huyu mwache abaki huko huko. Hiyo si kazi yako, eh? Ndivyo anavyosema Allah kumwambia mtume wake, ailaisa laka ya Muhammad min amri tadbiri libadi, katika suala zima la maendesho ya waja, shay'un, wewe huna mamlaka yoyote. Wa innama amruhum ila Allah, tadbiri ya viumbe wote iko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Turudi katika kisa cha Sayyidina Umar. Sayyidina Umar alikuwa ashaddu katika kuupiga vita Uislamu na Waislamu. Hata pale alipomsikia dada yake na mumewe wakiisoma Qur'ani, Umar alikuwa mkali na adui mpaka kumpiga. Lakini hatimaye Omar akaja akawa muumini nzuri, ikawa Qur'ani inashuka kuyasapoti mawazo yake. Huwezi kujua. Tuko pamoja? Au yatuba alaihim, Mungu anaweza akawapa taufiki wakaslim na wakatubu makosa yao ya kumpasua kwa madamu Mtume Muhammad. Au yuadhibahum, au Mungu akawaadhib kama wataendelea na ukafiri wao. Fa innahum dhalimun, kwani hao ni madhalim. Tayib, baada ya maelezo hayo, ili kuthibitisha kwamba mamlaka ya uendeshaji tadbir yako kwa Allah, anatuambia subhana, walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, ni milki ya Allah vilivomo katika mbingu. Yeye ndiyo musarrifu wa vitu hivyo, yeye ndiyo anayetaka na aliyetaka hichi kikae hapa, hichi kikae hapa kwa manufaa haya, hata kama sisi tusijue. Walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, ni mamlaka yake Allah, ni utawala wake Allah, ni maendesho yake Allah Kwa viumbe vilivomo katika mbingu na viumbe vilivomo katika ardhi. Yaghfiru liman yashau, Allah humsamehe anayetaka msamaha. Mungu yuko tayari kumsamehe anayetaka kusamehewa. Yaghfiru liman yashau, Allah humsamehe yule anayetaka kusamehewa. Lakini kinyume chake, wayuadhibu man yashau, vile vile Allah humuadhibu anayetaka mwenyewe kuadhibiwa. Wallahu ghafurur rahim, na Mwenyezi Mungu sifa yake ni msamehevu, Mwenyezi Mungu sifa zake ni mrehemevu. Ailahu jalla waala mulku samawati wal ardi, ufalme na mamlaka katika mbingu na ardhi ni ya Mwenyezi Mungu. Yeye ndiyo anayeamua huyu akae hapa, huyu ashike nafasi hii, huyu awe imamu, huyu awe mwalimu, huyu awe kiongozi, huyu awe hivi. Kwa mwenye mamlaka hayo ni Allah tabaraka wa taala, ndio mwenye tadbir. Walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, ni milki ya Allah, ni mamlaka ya Allah, ni utawala wa Allah kwa vyote vilivomo katika mbingu, wa ma fil ardi, na vilivomo katika ardhi. Yaghfiru liman yashau, Mungu humsamehe anayetaka kusamehewa. Nabii Allahi Nuhu baada ya kazi ya muda mrefu anarejesha ripoti kwa Allah tabaraka wa taala, anamwambia ya Rabbi, nimefanya kazi kubwa ya dawa na wewe umeniona lailan wa nahara, nimefanya kazi yako usiku na mchana, lakini nimefanya kazi hiyo vile vile sirran wa alania, kwa siri na kwa dhahiri, mmoja mmoja na kwa wengi, lakini wallahi kazi hiyo haikuleta matunda. Watu nikawambia mwisho, istaghfiru rabbakum, kama muna wasiwasi ya madhambi mengi muliyofanya, ya dhulma nyingi muliyofanya, hilo musiwe na wasiwasi, Allah ghafur. Nikawambia istaghfiru rabbakum, rudini kwa Mola wenu mumuombe samahani, innahu kana ghaffara, sifa yake Allah, yeye ni Bwana wa kusamehe, si Bwana wa visasi. Mungu si Bwana wa visasi, eh? Hata kidogo. Mungu si Bwana wa visasi, hapana, ni Bwana wa kusamehe na kurehemu. Kwa hivyo subhana anazungumza walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi yaghfiru liman yashau, katika sisi anayetaka msamaha Allah yuko tayari kumsamehe. Wa yuadhibu man yashau, na Mungu atamuadhibu yule anayetaka kuadhibiwa. Wallahu ghafurur rahim, na Mwenyezi Mungu ni msamehevu tena Mwenyezi Mungu ni mrehemevu. Ai lahu jalla waala, ni wake yeye Bwana mtukufu, mulku samawati wal ardi, yuadhibu man yashau wa yaghfiru liman yashau wa huwa alghafuru rahim. Baada ya hapo Allah tabaraka wa taala anarudi kutuongoza waumini tuepukane na miamala ya riba. Riba ni haramu. Mwenyezi Mungu anazungumza na waumini, hata ukiisikia inaitwa tatu mzuka, hata ukiisikia inaitwa bingo, hata ukiisikia inaitwa tombola, hizo zote ni kamari au riba.
Mwenyezi Mungu anatuambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu mulio na sifa ya imani. Na imani maana yake nini? Kuzitwaharisha nyoyo. Mungu aliposema innamal mushrikuna najisun, washirikina si vingine ni najisi, haimaanishi ukimgusa mwili wake kama wake uko maji au wako uko maji itakuwa umeshaingiwa na najisi, au nguo yako itakuwa imeingia najisi. Hapana, unajisi wa washirikina ni ile itikadi iliyomo ndani ya nyoyo zao za utatu na kadhalika. Sasa Mwenyezi Mungu anapoita ya ayyuhalladhina amanu, kinyume na wale makafiri ambao ni najisi, kwa maana hiyo waumini ni tahara, eh? Kwa hivyo akisema ya ayyuhalladhina amanu, ayyuhal mutahharun, enyi muliotakaswa, enyi wasafi katika nyoyo zenu, enyi wasafi katika imani zenu, enyi wasafi katika matamko yenu, enyi wasafi katika akhlaki zenu. Allah anataka kuzungumza na nyinyi. Anasemaje Allah? Tumsikilize. Anasema la taakulu riba, haramu waumini msije mkala muamala unaotokana na riba. La taakulu riba, musile riba Waislamu. Riba ni haramu Waislamu, na riba adhaafa mudhaafa. Pamoja na kwamba hili neno adhaafa mudhaafa siyo sharti katika riba, kwamba ile nyongeza ya manyongeza ya manyongeza ndio adhaafa mudhaafa. Hapana, bali hivyo ndivyo ilivyoikawa kwamba mtu anamdai mwenzake, ikifika tarehe ya kulipa, anayedaiwa uwezo wa kulipa akawa hajaupata, anamwambia nakupa tena muda mpaka tarehe 1 ya mwezi wa 4 uje unilipe, badala ya shilingi 2000 unilipe 4000. Pesa zangu 2000 zisikae kwako bila ya mimi kuzalisha chochote. Kwa hivyo kama mwezi wa 4 nao atashindwa, akimpa tena mwezi wa 5, badala ya kumdai 4000 zinakuwa 6000. Kila miezi itakavyoendelea kuchelewa deni kulipwa, deni ndivyo linavyoongezeka. Moja ya ubaya wa riba, haimsaidii anayekopeshwa. Na kukopesha maana yake ni ibada, na kumsaidia yule anayekopeshwa ni ibada, na mkopeshaji anafanya ibada. Lakini ikiwa kuna muamala wa riba, wangapi nyumba zao zimepigwa mnada? Wangapi gari zao, mashamba yao yametaifishwa? Walikwenda wakakopa, wakaweka nyumba zao, wamefilisika wengi badala ya kunufaika na ile mikopo. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala akiwa mfalme wa mbingu na ardhi, mwenye mamlaka ya kuamua chochote, anatuambia la taakulu riba, musile kupitia muamala wa riba, adhaafa mudhaafa, ikawa riba ile ya manyongeza juu ya manyongeza. Hadha nahayun min Allah, anatuambia mfasiri, hili katazo linatoka kwa Allah. Wanahyu yaktadhi taharima, na katazo linapelekea uharamu. Kwa hivyo Allah anawambia ibadihi lmuminina, waja wake waumini, ni haramu an taati riba, musije mukafanya muamala wa riba. Maa taubihi, pamoja na kuwazindua Mwenyezi Mungu, bima kanu alaihi minal jahiliya, Kwa ile misimamo na itikadi walizokuwa nazo fil jahiliya, wakati wa ukafiri, min tadhifihi, katika kuongeza maradufu kila unavyochelewa kulipa lile deni. Qala Ibn Kathir, kanu fil jahiliya idha halla ajalu daini, utakapokuwa umefika muda wa kulipa deni, yaqulu dain, anasema yule anayedai kumwambia madini wake, imma antaqdhiya, ima unilipe deni langu, wa imma anturbia, au uje kunilipa katika muamala wa riba. Fa in qadahu, ikiwa atamlipa ndio kagomboka. Wa illa zadahu fil muddati, kama hakulipa anamuongezea muda wa kuja kulipa, lakini wazadahu fil qadri, anamuongezea pia kiwango chingine cha kuja kulipa. Wa hakadha kullu amin, na hivi ndivyo ilivyokuwa ikizunguka katika kila mwaka. Farubbama tudhaafu alqalilu, mara nyingine huongezwa ongezwa deni dogo, hata yaswira kathira mudhaafa, mpaka linakuwa deni kubwa, deni kubwa. Muamala huu ni haramu. Allah tabaraka wa taala anatuharamishia. Na hii tuliyosema dhikrul adhaf almudhaafati fil aya laisa lilqaidi wala lisharti, sio kifungo. Kama hakuna mudhaafa, ikiwa mulikubaliana tu toka mwanzo, ukija kunilipa tarehe fulani pesa yangu uje kunilipa na kiasi kadha, hata kama haikuongezwa tena baada ya hapo, riba ni riba tu. Lakini imeelezwa hii ni kwa sababu pia walikuwa muamala wa namna hii wanaufanya makafiri. Tayari? Wattaqullaha, muogopeni Allah, zitekelezeni amri zake. Wattaqullaha, muogopeni Allah. Aitaku adhabahu, kumuogopa Allah maana yake muweze kujikinga na kuhifadhika na adhabu za Mwenyezi Mungu. Bitarki ma naha anhu, muyaache yale ambayo Allah ameyakataza. Wewe ukijua jambo lolote Allah amelikataza, hilo jambo usilifanye, likimbie sana. Ni hatari hiyo kulifanya jambo aliyolikataza Allah, unajipeleka katika hilaki, adhabu ya Mola wako huiwezi kabisa, huiwezi, huiwezi, huiwezi. Tuko pamoja? La'allakum tuflihun, ili mupate kufanikiwa. Ai litakunu mina alfaizin, kama munataka kufanikiwa duniani na akhera, basi njia ya kufanikiwa au kupata mafanikio ni kushikamana na amri zake Allah. Uzitekeleze amri za Allah, uyaepuke makatazo ya Allah, hata kama hilo lililokatazwa linavutia zaidi ndani ya nafsi yako, hilo lielewe haramu, na kama utalifanya litakupeleka motoni. Allah anatuambia wattaqun nara, wattaqun nara allati waquduha nnasu walhijara. Katika maisha yenu yote ya duniani ishini kwa tahadhari sana kwa kuogopa moto wa Jahannam. Tahadhari sana na moto wa Jahannam. Wattaqun nara allati, moto ambao waquduha nnasu walhijara, kikolezeo chake ni watu na mawe. Waquduha nnasu walhijara, alafu alaiha malaikatun, unasimamiwa na malaika.
Ghiladhun, hao malaika shekhe hawaelezeki kwa hili neno ghiladhun. Shidadun, malaika wakali mno, wakali sana. Shidadun la yaasuna Allaha ma amarahum, malaika hao hata mara moja hawamuasi Mola wao wasitekeleze alilowaamrisha. Wayafaluna ma yu'marun, wanatekeleza walioamrishwa. Sasa ili usalimike na moto wa Jahannam, tekeleza amri za Mola wako, yaepuke makatazo ya Mola wako. Tunasema siku zote, umeshakuwa msemo, kalale pema peponi haikubebi. Umefahamu eh? Kalale pema peponi, Bwana amempenda zaidi, sie tulimchukia au tulikuwa tunashindanisha baina ya mapenzi yetu sisi kwa yule ndugu yetu na mapenzi ya Allah, mpaka useme huyu sababu ya kuondoka sisi hatukumpenda sana kama alivyompenda Mungu. Hakuna maneno hayo yasiokuwa na maana hayo. Shafahamu eh? Bwana amempenda zaidi. Tena mpaka siku hizi Waislamu utawasikia mitaani humo, Bwana akampenda zaidi. Juzi dadangu mmoja anasema hivyo, nikaambia mpaka dada umesoma chuoni unasema haya maneno ya kikafiri. Sisi Mungu hajatuambia akifa mtu tuseme Bwana amempenda zaidi. Sisi ametuambia tukipata taarifa tuseme inna lillahi, sisi tulio hai ni wa Mwenyezi Mungu. Na kwa kuwa sisi ni wa Mwenyezi Mungu, Allah ana mamlaka ya kufanya lolote kwetu sisi. Ndio maana ya sisi ni wa Mwenyezi Mungu. Tukisha kusema sisi, kuna lugha si nzuri sana, watu husema watu wetu. Abo, watu wetu umewapata wapi? Sisi ni wa Mwenyezi Mungu, sio wa binadamu wenzetu. Inna lillahi, sisi ni wa Mwenyezi Mungu eh? Sisi sio wa watu, sisi sio wa watu, sisi ni wa Allah tabaraka wa taala. Ndio mwenye mamlaka ya kufanya lolote kwetu analolitaka. Na hata Mtume alipolalamika aliambiwa laisa laka minal amri, kwa maana sisi sio wake, sisi wafuasi wake. Umefahamu? Alafu mtu anasema watu wetu. Maneno hayo umeyapata wapi? Sisi ni watu wa Mungu, inna lillahi, sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu, sisi sote kwa Mwenyezi Mungu ni daraja moja, ibaduhu, sisi ni waja wake. Ndio unachotakiwa kusema unapopata taarifa ya mtu yoyote aliyekufa, wa inna ilaihi rajiun, na sisi kwa Allah tabaraka wa taala hatuna mahala pengine pa kwenda isipokuwa tutarejea kwake. Kwa hivyo maamuzi aliyoyafanya Allah tunayaridhia, kwa sababu sisi sote ni wa Mungu, sio Mungu kampenda zaidi. Umefahamu eh? Tayib. Katika aya nyingine katika surati Rum, Subhanahu wa Ta'ala anasema wama ataitum min riba, muamala wowote mutakaofanya ambao ukawa unafungamana na masuala ya riba, liyarbu fi amwali nasi, ili kupata faida, kujichotea katika mali za watu. Anasema fala yarbu inda Allahi, hata kama mtapata riba mkafanya muamala huo, pesa hizo hazina baraka, Mwenyezi Mungu hazisapoti eh? Wama ataitum min zakatin, lakini muamala wowote mutakaoufanya ambao ni wa utoaji wa zaka au utoaji wa sadaka, turiduna bihi wajha Allah, Mkawa munatoa sadaka, unamkopesha mtu, unamsaidia mtu kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu. Faulaika humul mudhifun, watu wenye kufanya muamala kama huu ndio wenye kutaka nyongeza kwa Allah tabaraka wa taala. Anatuambia hivyo subhana pia katika Suratul Bakara, yamhaqullahu riba, muamala wowote wa riba Allah hatii faida muamala huo. Wa yurbi sadaqati, lakini Mwenyezi Mungu anakuza, anatia faida, analinda katika muamala wa kupeana sadaka na kusaidiana. Lakini haya tunayoyasoma ya riba, yani kama kwamba tumekaa tu tunasomeshana, lakini ule muamala wa maisha yetu uko nje ya darsa zetu, riba moja kwa moja, na watu wanaipigia upatu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani yake, watara kathiran minhum yusari'una fil ithmi wal udwani wa aklihimus suhta, utawaona wengi katika wale wanawazuoni wa Kiyahudi na Kinaswara, yusari'una fil ithmi, wanakimbilia katika mambo ya madhambi, wal udwani wa aklihimus suhta, wanakimbilia kula haramu. Tena wanaofanya hivyo ni wanawazuoni wa Kiyahudi. Labiisa ma kanu ya'malun, wanayoyafanya ni mabaya sana, ni mabaya sana. Laula yanhahumur rabbaniyuna, kwa nini wanawazuoni wa Kiyahudi wa Kinaswara wasiwakataze watu na masala ya miamala ya haramu? Kwa kuwa sisi leo hatuko na Mayahudi, sio Mayahudi waliosimama nafasi ya kutoa dawa. Kuna wanawazuoni tunao, hasa wale wakubwa wakubwa ambao kauli zao zinasikilizwa. Mungu anawagomba, anasema laula yanhahumur rabbaniyuna, kwa nini wale wanawazuoni walio na sauti wasianzishe hata vipindi vya kuwakemea na kuwaelekeza watu juu ya ubaya wa kufanya muamala wa riba? Tuko pamoja eh? Rabbaniyuna, wale wacha Mungu, wal ahbar, na wenye ilmu eh? An qaulihimul ithma wa aklihimus suhutu, kusema maneno machafu na kula haramu. Wanabidi wale wanawazuoni wachukue nafasi zao. Kuna wanawazuoni wa kuchukua nafasi. Wanawazuoni hao wakisema wanasikilizwa, vyombo vinawaheshimu. Hawa ndio Mwenyezi Mungu anasema laula yanhahumur rabbaniyuna wal ahbar. Kwa nini wale wanawazuoni walio na nafasi wanaosikilizwa wasichukue nafasi zao? Tayib, wattaqullaha, muogopeni Allah Waislam. Hili ndio la kuambizana misikitini mwetu eh? Ndio la kuambizana makazini mwetu eh? Ndio la kuambizana katika maisha yetu. Neno gani? Wattaqullaha. Ukimuona mwenzio ittaqillaha, na yeye akwambie ittaqillaha. Kila utakapomuona ittaqillaha. Wattaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, kwa maana ittaqu wa adhabahu bitarki ma naha anhu la'allakum tuflihun. Kama munataka kufanikiwa, mushikamane na takwa. Kama hakuna takwa, mafanikio hayapatikani. Hata kama kimacho yaliyokuwa hayana ibra, tunaweza tukayaona makafiri, mataifa ya kikafiri kama yametononoka sana, tukajenga hoja, mboni wale hawana takwa, lakini wako katika hali ile. Wale ni makafiri, na wale tumeshasoma istidraji kwa wao.
Wale ni istidraj. Ukienda katika surati Zuhrufi, Allah anatuambia kama sikutuogopea sisi akina Shaharani, sie wenye vitamaa vya mali, wenye vitamaa vya uchu wa madaraka na kadhalika, Mungu angeliwafanyia makafiri majumba yao yakawa ya dhahabu. Angewapa hapa duniani majumba ya dhahabu, ngazi zake zikawa za dhahabu, mapambo yake yakawa ya dhahabu. Kwa nini? Kwa sababu hii dunia si lolote si chochote. Lakini vile kuwafanya makafiri nao wakawa maskini hoi hae, hawajui hata cha kukila. Ametutaka sisi tusiumbe katika dini yetu. Hata hivyo huongopewa baadhi ya watu, ingia katika Ukristo utakuwa tajiri, utapewa gari. Nini gari? Ni uongo tu. Muamini Bwana atakurejeshea uoni wako. Ni uongo tu. Tusingelisomesha madaktari wa macho, Tungelikuwa tukawapeleka tu waombewe basi. Shafahamu? Kuna sababu gani ya kutafuta zile bakora za kutembelea wenye uoni hafifu? Zinanunuliwa zile na serikali. Tungeliweka bwalo fulani, wanakwenda kuombewa, wanaona. Waliokuwa walemavu tukawapeleka wakapata miguu yao. Tena tunanunua viungo vya bandia vanini? Kuonyesha kwamba kinachofanyika ni uhuni na usanii. Ushafahamu? Ikiwa Mwenyezi Mungu atakunyima alichotaka kukunyima, hakuna mwenye uwezo wa kukupatia hicho. Sawa? Ukiona daktari kafanya juhudi mpaka akafanikiwa labda kuokoa maisha yako, si kwa sababu ya udaktari wake, bali Mwenyezi Mungu alitaka bado wewe uishi. Yeye ni sababu tu daktari, lakini kuna musabibu mwenyewe Allah tabaraka wa taala.
Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora na kubwa zaidi. 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.